Salimia mwenzako, haleluya, ukamwambie this is the day that the Lord has made.
This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We shall rejoice, we shall rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumekiri this is the day, hivyo ndivyo itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafurahia katika uwepo wa Bwana, tutafurahia kutembea na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ningeomba tuweze kukaa chini napopeana neno la himizo asubuhi ya leo. Nashukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo na nafasi ambayo nimepewa katika madhabahu haya kupitia kwa watumishi wa Bwana ambao wametupatia mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa, ili nikaweze kushare neno la himizo asubuhi ya leo. I don't take it for granted. Nashukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania, that is Hebrew chapter 10. Tutasoma kitabu cha Waebrania ijulikanayo kwa Kiingereza kama Hebrews chapter 10, na tutaanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Tukifika tutasema amen. Wangapi tumefika? Wangapi tumefika hapo? Amen. Hebrews Waebrania 5, Waebrania 10, mstari wa 35 unasema ya kwamba basi msipoteze uhodari wenu, maana utawapatieni tuzo kubwa. Mnahitaji kuwa na uvumilivu ili muweze kutimiza matakwa ya Mungu na kupokea kile alichoahidi. Maana kama yasemavyo maandiko, bado kidogo tu na yule atakuja. Basi kidogo tu na yule anayekuja atakuja, wala hatakawia. Lakini mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi, walakini akirudi nyuma, mimi sitapendezwa naye. 35 inasema, do not lose your courage then, because it brings with it a great reward. You need to be patient in order to do the will of God and receive what he promises. For as the scripture says, Just a little while longer, and he who is coming will come. He will not delay. My righteous people, however, will believe and live. But if any of them turns back, I will not be pleased with him. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa ajili ya neno asubuhi ya leo ambayo inatuhimiza, inasema ya kwamba tusipoteze uhodari wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika version nyingine nasema do not cast your confidence. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipoteze uhodari Bwana ametupatia. Haleluya. Maana anasema kile hiyo uhodari ametupatia kuna tuzo kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tuzo katika uhodari, na Yesu ndiye anapeana uhodari. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuahidia kwamba kuna tuzo ametuwekea. There is a reward. Bwana Yesu apewe sifa. A great reward, not just a reward, but a great reward. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba mnahitaji kuwa na uvumilivu, tunahitaji kuwa na subira. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwingine tunakosa kuwa na uvumilivu. Kuna wakati mwingine tunakosa kuwa na subira. Bwana Yesu apewe sifa. Maybe kuna unabii ulitolewa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Umekaa hapa miaka 3, mwaka moja, miezi 3 na hujaona ukiutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na uvumilivu. Haleluya. Kuwa na subira ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anasema tunahitaji uvumilivu ili tukaweze kutenda matakwa ya Bwana, mapenzi ya Bwana. Hatuwezi kutenda mapenzi ya Bwana kama hatuna subira. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kutenda mapenzi ya Bwana kama tunayumbayumba. Bwana Yesu apewe sifa. Leo umeomba, unataka jibu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unakuwa wewe ndio unapangia Mungu. Wewe ndio unapanga kalenda ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi si wa kupanga kalenda ya Mungu. Mungu anahitaji tukue tu na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Anahitaji tuwe na subira, maana yeye ndio anajua wakati mzuri wa kututembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Akazidi kusema ya kwamba tuwe na uvumilivu ili tuweze kutimiza matakwa ya Mungu na kupokea kile alichoahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ahadi za Mungu lazima zitatimia. Kile alikuahidia, ulipomsongea, ulipompokea, ukasema mimi siku ya leo ninataka kutembea na Yesu. Mimi siku ya leo Yesu ninakupokea. Ukae katika moyo wangu, ukae katika maisha yangu. Kuna ahadi alikuwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ahadi alikuwekea. Haleluya. Na anasema ya kwamba ni lazima atakuja kutimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Atatimiza ukiwa na subira. Lakini leo kama mguu mmoja uko hapa, mwingine uko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ole wako, hautaona hizo baraka za Bwana. Ni kwa sababu wakati anakuja kukubariki, anakuta umeshaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anakuja kukutembelea, akutimizie ahadi, anakuta moyo wako si msafi. Anakuta tayari mguu wako ushasongeza, ushateleza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Anazidi kusema ya kwamba maana kama yasemavyo maandiko, bado kidogo tu, na yule anayekuja atakuja wala hatakawia. That is a promise of God. That atakuja na hatakawia. Kama kuna kitu tutashika asubuhi ya leo ni kujua ya kwamba atakuja na hatakawia. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali yako ambayo unapitia ama umejikuta, usikate tamaa. Jua ya kwamba anakuja. Bwana Yesu apewe sifa na yatatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kawia, lazima atakutendea katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi. We shall live. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtu wangu, mimi niliyejiumbia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliyemuokoa, mimi niliyemuhifadhi katika wokovu, akikaa kuwa mwadilifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuishi. Hallelujah. My precious people, however we believe and live is for you to believe the word of God. Hallelujah. Hauna njia ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuishi, amini Mungu, amini neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hao ndio wataishi, hao ndio watapata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Walakini akirudi nyuma, yule ambaye ananijua, yule ambaye amenipokea, yule ambaye ananitegemea, Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye anatenda matakwa ambayo nimeahidi, Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye anatenda mapenzi yangu, walakini akirudi tu nyuma hivi, mimi sitapendezwa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. That is a word that we should say ya kutafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ukirudi tu nyuma katika mawazo yako, urudi tu nyuma useme ya kwamba siamini lile neno. Unabii unatolewa unasema, lakini itatimia kweli? Umerudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akirudi nyuma tu, mimi sitapendezwa na yeye. Bwana akatusaidie katika safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Akatusaidie kuamini neno lake, akatusaidie kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa, na kushikilia bila kuangalia huku ama kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kuinama. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunataka kumpendeza yeye, tusipendeze wanadamu, tumpendeze Yesu. Tunapompendeza, ahadi alizotuahidia katika neno lake ambalo ni uhai, Bwana Yesu apewe sifa, yatatimia katika maisha yetu. Tutaishi maisha marefu, tutaishi kwa kubarikiwa, tutaishi kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na zaidi ya yote tutaishi tunapomwomba anatusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ni Mungu anatupenda na anatuwazia mambo makuu. Tusiitikie hali zetu zikaturudishe nyuma, tusiitikie mafikira yetu yakaturudisha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kutazama kwetu yakaturudishe nyuma, kunena kwetu yakaturudishe nyuma. Kuna mambo mengi yanaweza kuturudisha nyuma, lakini wacha tumtazamie Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walipoambiwa, nyoka wa shaba alipoinuliwa, wakaambiwa kwamba yeyote atatazama ataishi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu tunapomtazama tutaishi. Bwana Yesu apewe sifa na mbarikiwe.